Na wananchi wa wilaya Mbarali mkoani Mbeya wamesema mpango wa kunusuru kaya masikini wa TASAF umewawezesha kumudu gharama za maisha na kuinua uchumi wao, ambapo baadhi yao wamepata makazi bora.
Channel 10 imepiga hodi katika kijiji cha Majengo, kata ya Ubaruku, wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya na kuzungumza na baadhi ya wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya masikini TASAF.
Nilipopata hela yangu ya kwanza nikanunua nguruwe. Hiyo nguruwe nilipata 20,000, kazaa watoto 9, kimoja kikafa. Tena ikaja nikapandisha awamu ya pili. Nilipopandisha awamu ya pili nikazaa vitoto 9 tena. Tena ile nguruwe imeshakuwa kubwa, nikauza ile nguruwe nikapata kama zaidi ya 400,000 na 500,000 na ndio nikanunua mbao nikaongeza na mbadi zingine ndio nikapawa nyumba na nguruwe zingine 8 hizo. Lengo langu mimi naona labda wanisaidie tena waniongeze hela, kwa sababu saizi ndani humo hata vya kulalia vingine sina, na wala tu kwenye vilago bado sijanunua tandiko sina.
Nilipolima hapo nikapata gunia 20. Ndio sasa nikapata mwanga wa kujenga nyumba hii. Tulikuwa tunashindwa hata kitu kidogo, hata kununua kidogo. Mimi nimeshukuru sana kwa mpango wa TASAF, mimi umeniwezesha. Sikutegemea kwa uzee kwamba nitakuja kupata nyumba kama hii. Nyumba yangu mimi niliyoanza nayo ndio hii hapa. Hali ilikuwa ni ngumu sana, lakini kupitia mpango huu mimi naona umeniweka mahali pazuri.
Mwenyekiti wa kijiji cha Majengo Bartholomeo Mwanandi, ambaye ndiye mwangalizi wa nufaika wa TASAF katika kijiji hicho, anasema baadhi ya wananchi hawakuwa na imani na mpango huo wa serikali.
Wakati unaanza wengi walikuwa wanaona kama ni propaganda, lakini baada ya kuona hawa waliokuwa wameshasajiliwa tayari na wananufaika na kuona maendeleo na elimu wanaipata kupitia TASAF, maendeleo yanajitokeza. Kwa kweli hata ofisini kwangu wengi wanakuja wanasema na mimi ni maskini.
Tangu kuanzishwa kwa mpango wa kunusuru kaya masikini TASAF mwaka 2014 katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, kaya 10,934 zinanufaika na mpango huo. Nikiripoti kutoka Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.